Wakati tafadhali.
Mke wangu, ndoa juzi, sasa ni muda wa kusherekea.
Ndio mume wangu. Eh, mume wangu. Sawa kabisa mume wangu.
Nafikiri ndio kabisa, nafikiri unajua kabisa taratibu za ndoa, kupendana kama Mungu anavyotaka.
Nafurahi na mimi. Ndio. Ndio, twende nyumbani.
Asante. Nafikiri nyumbani ni hapa.
Amina mume wangu, nyumba hii nzuri.
Umeona eh?
Mungu akubariki mume wangu.
Nimekujengea wewe, kazi ni kwako. Kama utaleta wajukuu, usipoleta sijui wewe.
Asante, asante mume wangu.
Sasa kwa kuto kupoteza muda, nikwambie tu kwamba sasa hivi bosi amenipigia, ameniambia niwahi kazini.
Ndio. Sawa mume wangu. Sawa.
Nafikiri tutaonana baadaye.
Bariki akutangulie.
Asante sana.
Amina baba, Mungu mtangulie mume wangu.
Asante sana.
Amina.
Asante sana.
Bye. Bye baby.
Nimechoka sana. Mke wangu ninampenda sana. Sasa zawadi hizi. Eti samahani dada. Umemwona mke wangu pale nyumbani? Ile. Okay. Sijali. Nafikiri nitamkuta tu. Hodi humu ndani. Hodi.
Karibu mume wangu, karibu.
Asante.
Karibu, umerudi.
Nimerudi mume wangu, mke wangu.
Karibu mume wangu, karibu.
Aisee, za hapa.
Salama mume wangu, karibu.
Asante.
Karibu. Karibu ndani.
Asante.
Karibu sebuleni hapo.
Asante.
Na chakula kipo hapo hivi.
Mke wangu, mbona sikuelewi?
Ndio mume wangu. Nini?
Nimerudi, yani ule upendo unaona kama unatoweka sana hivi.
Mbona kama zamani? Kwani mimi nimebadilika wapi? Alafu begi lenyewe umeweka chini. Walitupatia baba mkwe siku ya zawadi, alafu unaweka chini inachafuka.
Hivi unakumbuka siku ya ndoa ilikuwa ni lini?
Nakumbuka mwezi umeisha.
Hivi zile tabia walizotufundisha mbona kama haziendani na unavyofanya?
Kwani mimi nimekuwaje? Mume wangu. Mbona wewe kama unapenda hivi huku unanifokea fokea? Shida iko wapi?
Kwa mazingira haya ninayoyaona na huu mwenendo unaoendelea, nipo lazi kutafuta mtu mwingine, wewe baki na tabia zako.
Ukatafuta mtu mwingine.
Mimi nimeenda
Ole wako. Ole wako. Ole wako.
nyumbani, hakueleweki. Hapa ni kutafuta mtu mwingine. Aisee, nachoka. Yule dada anaonekana atanifaa. Dada, sasa hizi
Salama.
yaani kwanza nikupe maua yako, umependeza, yaani wewe ndiye wewe, yaani sifa zote Mungu hajakunyima hata moja, yaani wewe unafaa kuwa wa kwangu.
Asante. Eh. Asante.
Nafikiri iwe hivyo.
Wewe nini? Si uliniaga pale nyumbani unaenda kazini? Baba wapi hapa? Wapi hapa?
Kwani wewe ni nani?
Wewe unapotoka nyumbani si uliniaga mimi unaenda kazini?
Wewe ni nani?
Wewe binti unamfahamu huyu?
Samani, wewe nani?
Achana, achana, huyu atakupotezea muda huyu.
Unamfahamu huyu? Mume wangu unampeleka wapi?
Wewe hebu nitoke zako.
Wewe binti wewe wangu.
Ah, nitoke zako.
Wewe.
Aisee,
Yaani nakupenda bure kakangu.
nashukuru sana.
Mama, oh, ni mama mshauri.
Nakupenda bure.
Salama. Salama, nisaidie mimi. Karibu kwanza. Mungu wangu nisaidie. Ili pito. Pito kubwa kubwa. Nini? Mama, naomba nikwambie. Ngoja kwanza nishushe moyo huu. Mama mshauri. Mama alikuwa hayupo. Alitoka. Amerudi. Baada ya kurudi ameweka begi, ameondoka, ameenda kutafuta mwana. Nimekuta namtafuta mwanamke mwingine, namsifia, namwambia yeye mzuri, amenizidi mimi.
Ah, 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 ah.
Amenizidi mimi.
Unapotea, unapotea.
Mume wangu mimi amebadilika, amebadilika.
Ah, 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 ah. Nisikilize, nisikilize.
Sawa mama, nakusikiliza mama.
Sikiliza tena, nyamaza.
Sawa.
Mmeo alikuwa kazini, ndio?
Alikuwa kazini.
Alipofika umefanyaje?
Nimemwambia baba, karibu ndani, weka begi hapa kwenye kochi hapa.
Umempokea hujampokea?
Nilimwambia tuweke hapo kwenye kochi.
Sikiliza, mmeo alikuwa kazini.
Ndio.
Mmeo alikuwa kazini miaka mingi.
Ndio.
Anafika unashindwa kumpokea. Wewe ni kumpokea tu, upo busy na mambo yako. Si ndio hivyo? Alafu jirani wewe anakuonya kila siku, hiyo tabia utajirekebisha lini?
Nilimwambia aweke ndani.
Eh? Kwa nini unakuwa na tabia hizo ndugu yangu?
Sawa mama, naomba nisamehe.
Mmeo alikuwa kazini, mpokee vizuri, mwambie wao, mme wangu, pole na kazi. Eh?
Sawa.
Umekaa huko kazini miaka mingi, leo umerudi mme wangu, pole.
Sawa.
Eh, nakushauri sasa hivi rudi nyumbani.
Sawa mama. Sawa.
Kampikie vizuri.
Nabadilika kuanzia sasa hivi.
Eh, mpikie vizuri, nyenyekea.
Sawa.
Eh, tena muombe msamaha, umemkosea alafu.
Sawa mama. Sawa, nabadilika kuanzia sasa hivi.
Aya, nenda. Eh.
Ameona mimi sina miwani kama yule dada. Kwanza na mimi naenda kununua poda, natafuta hata kama lasta vile wanaposuka nasuka lasta mimi haya mambo mimi haya hapana. Ngoja nirudi nyumbani. Kama ataendelea na hiki kitabia.
I say, nilikotoka kuna furahisha. Nafikiri amani kama hizi ndio zinazotakiwa. Yaani unatoka huku hakueleweki, ila wengine amani zinapatikana, na yule sitamwacha, ataendelea kunipa faraja ya moyo, maana hata kazi zinafanyika safi. Huku nakoenda ni nyumbani, lakini anyway, wacha niende tu, kwa sababu ndivyo mazingira nitakayokuta, sijui ni mazuri ni mabaya, taenda naye tu. Hodi mndani.
Karibu mume wangu baba, karibu mume wangu, umerudi baba, karibu ndani.
Hey!
Karibu.
Majirani!
Karibu baba, nini?
Majirani!
Baba nini kwani? Mimi nimekuwaje leo?
Nini? Ha, ha, ha.
Mama nisaidie, wewe umekuwaje huyu?
Jirani, mbona niaibisha?
Mama, mbona nipo kawaida, kwani nimekuwaje?
Nini tena hichi?
Kwani wewe si nilikwambia siku ile ameenda kule amemwona mwanamke, yule mwanamke amevaa na miwani. Sasa
Hizo tabia ndo nilikukatalia jirani. Mbona lakini?
nimetaka nipendeze kama yule.
Hivi huku ni kupendeza au kuchanganyikiwa?
Niaibisha ndugu yangu.
Sasa hapa umependeza au umefanana na soko?
Hiyo tabia mimi sipendi jirani, mimi sipendi, katoa ili nini? Eh? Mbona niaibisha?
Jirani. Mama mshauri, sikia. Mume wangu ameenda kule nje. Amesema mimi nina tabia mbaya. Kaenda huko nje katafuta mwanamke. Kampata mwanamke ana hadi miwani hivi, afu anaangalia kabisa hivi, mimi ni nani nishinde kufanya hivi?
Kwa hiyo ukivaa hivi.
Na mimi nikaamua kufanya hivi ili na mimi nipendeze kama yule.
Kwa hiyo hii ndio heshima kwa mmeo. Ndio heshima kwa mmeo.
Sasa nitaka nifanane kama yule, labda na yule amempendea uzuri.
Hii tabia sitaki, nilikuonya hii tabia sio nzuri ndugu yangu. Nini? Eh? Sipendi.
Jirani, naomba tupishe nizungumze naye huyu.
Haya, sawa.
Mume wangu samahani mimi.
Mke wangu, hebu niangalie kwanza.
Samahani mimi naomba.
Inaonekana unataka kufanana kwamba ni tabia sijui ni ya nje, sijui ndio ulionayo moyoni.
Naomba mimi kuanzia leo narekebika.
Mimi naona unatamani kurudisha moyo wa zamani,
Mimi nimejirekebisha mume wangu, naomba unisamehe.
lakini kutengeneza sura uwe kama mtu mwingine, inachekesha sana.
Naomba unisamehe, sitarudia tena mimi.
Kulingana na jinsi maandiko yanavyosema, tumefunga ndoa pale pale, nimerudisha moyo, nakupenda, maisha mengine yaendelee.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Mimi nimekupokea, nimekusamehe, tuendelee na maisha mengine.
Sawa.
Ndio.
Sawa baba, mimi nashukuru mume wangu, kwanza wewe unanipenda be. Yaani huyu si ndio yule wa siku ile nikutage umeniletea hadi ndani?
Kwani wewe unamjua?
Samani, nilikuwa naleta begi pamoja na hii iPhone nimekununulia.
Mimi? Wewe unaonekana unijui vizuri wewe.
Haya ndio wewe.
Mke wangu, nitolee takataka hizi, sitaki kuziona.
Toka toka toka. Toka. Toka nimekwambia. Toka.
Haiwezekani hata kuharibu ndoa. Yaani mimi nimerudisha.
Mume wangu nimemlukia hadi na vichwa, ila nilikuwa namuogopa yeye mnene mnene, nilikuwa naogopa angenikumbuka leo.
Achana naye huyo. Achana naye huyo. Mimi nimekupenda wewe kama wewe, sitabadilisha moyo wangu.
Kweli nilikuwa namlukia hivi, lakini nilikuwa naogopa.
Tuzidi kumwomba Mungu. Asante sana. Basi tuelekee nyumbani, maana maisha yenyewe ndio haya haya.
Mume wangu sawa kabisa.